Bana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Labda ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Manji, ni miongoni mwa wahudumu kati ya ndege hii ya Boeing 787, lakini pia ni mhudumu wa Tanzania kwa ujumla. Na kwetu hii ni furaha kubwa sana kuweza kupokea ndege hii kwa pamoja na ikiwa ina uwezo mkubwa sana kiutendaji kama ambavyo tumeona, tumetoka moja kwa moja kutoka Washington mpaka hapa kwa takriban masaa 17 bila kusimama popote. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sasa Tanzania katika upande wa anga tunasonga mbele, tunavuka mipaka. Tulikuwa tumebezwa miaka mirefu sana, lakini kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa kiukweli inatufanya na sisi tujigambe, tuone kwamba tunakuwa katika masuala ya anga. Ilikuwa ni aibu, lakini sasa ni raha.
Yeah. Una experience na ndege nyingi sana na kuhudumia ndege. Experience ya ndege hii kulinganisha na ndege nyingine ambazo umewahi kuhudumia iko vipi?
Kiukweli ni kweli nimewahi kufanya kazi kwenye kupitia ndege mbalimbali na pia nimewahi kusafiri na ndege mbalimbali, lakini safari yangu kutoka Washington mpaka hapa kwa masaa 17, kiukweli hapa unaponiona sijapumzika, sijakaa chini, lakini najisikia vizuri. Kwanza jinsi ambavyo ndege yenyewe iko comfortable, unaweza ukafanya kazi vizuri, kama ni abiria unaweza ukawa vizuri, ukakaa ukastarehe, lakini pia safari inakuwa ya uhakika, usalama ni mkubwa sana, na pia vile vile kuna hali ambayo inakufanya ukiwa humu ndani ya ndege, hata kama unakaa kwa muda mrefu, kuna viburudisho, kuna namna fulani hivi ya sherehe, burudani mbalimbali ambazo unaweza ukazipata. Kwa hiyo inakufanya ujisikie kama nyumbani, unakuwa very comfortable. Asante.